Hata kusalimiana na mtu hivi mkono ni changamoto, na ikitokea pengine kashikwa hivi mkono anaenda kunawa. Na sio tu hivi, huyu mtu akishikwa hivi anaweza kalia. Kitaalam kuna kitu kinaitwa thixophobia au haphephobia. Hii ni changamoto ya kisaikolojia ambayo huwa inampelekea mtu kuogopa kushika vitu au kushikwa na mtu. Mara nyingi hii hali huwa inawaathiri sana watu. Na mara nyingi pia inawaathiri watoto pia, lakini pia hata watu wazima. Kuna wakati au kuna muda mtu anaweza kawa ni kijana au binti, lakini kunakuwa kuna vitu fulani vya kushangaza au kustajabisha, vinaweza ikawa vinatokea kwa watu wengine, wanashangaa, wanasema hii inakuwaje? Hata kusalimiana na mtu hivi mkono ni changamoto, na ikitokea pengine kashikwa hivi mkono anaenda kunawa. Na sio tu hivi, huyu mtu akishikwa hivi anaweza kalia. Na wakati mwingine pia hata baadhi ya vitu, haphephobia au thixophobia ni mojawapo ya phobia ambayo inaathiri sana saikolojia ya mtu, na inaweza kumfanya mtu awe insecure. Kila anapokwenda anakuwa na wasiwasi na mashaka. Hofu inamgubika kiasi kwamba anakosa uhuru na amani yake binafsi. Na hii changamoto inaweza ikaenda mbali zaidi. Inaenda mbali zaidi huyu mtu kama pengine akiwa ameoa au ameolewa. Na mara nyingi hii thixophobia inawaathiri zaidi wanawake. Unakuta pengine ameoa, ameolewa, yupo kwenye ndoa, yupo na mke wake. Ili hali ya kushikwashikwa inakuwa inamkera, inakuwa inamkereketa, inakuwa inamchosha kiasi kwamba anashindwa kuzungumza kauli ngumu ili kuweza kuzuia kile kitendo kisiendelee, kwa sababu ya kuhofia kuweza kumkwaza mwingine, lakini kinakuwa hakimfurahishi hata kidogo. Thixophobia ni mojawapo pia ya anxiety. Anxiety kama nilivyosema ni wasiwasi. Kuna siku nitazungumza. Kwa hiyo thixophobia inaweza kumwathiri mtu ambaye tayari anajitambua. Unaweza kuwa na 21 years, 23 years, 24 years plus, lakini unakuwa na hii hali. Inaumiza sana na inachosha kisaikolojia sana. Inaweza kuwa pengine mtu kaja huko amefurahi kukuona, akataka kukumbatia, kuhug, kawaida tu, lakini ukajisikia vibaya, na pengine baada ya kuhug ukaenda kukaoga. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu una changamoto hii ya thixophobia. Sasa sababu ziko nyingi ambazo zinapelekea mtu kuwa na hii hali. Inaweza ikawa ni lack of attachment. Unajua kuna muda watoto wanao kuwa kwenye mazingira ambayo wanakosa mguso wa wazazi, mama au baba. Yaani mtoto pengine kalelewa kwenye orphanage center, hakuna mtu, hakuna pengine nani manake ni wale wadada au maid wa kuweza kuattend. Inaweza kampata hii hali na hivyo mwisho wa siku kumpelekea yeye akawa hataki kushikwa na mtu yoyote kwa sababu hakuwahi kuguswa na pengine hajawahi kukumbatiwa, hajawahi yaani sio tu kukumbatiwa, hajawahi kupata joto la wazazi. Hii ni changamoto sana. Lakini pia wakati mwingine ni ile hali ya kuweza ku experience au kushuhudia kitu kibaya kikitokea kwa watu wengine baada ya kushikwa au kukumbatiwa. Unajua sasa hivi kuna vyanzo vingi sana. Kuna vyanzo vingi vya habari vingi mno. Sasa hivi vyanzo vya habari vingi vinaathiri sana akili zetu. Unaweza kuangalia movie au sinema. Ukaona pengine mtu alivyoshikwa akapata ugonjwa fulani wa ajabu. Sasa kile kitu kikakukaa sana. Unajua tuna namna ya kuweza kucope na kupokea mrejesho mpya wa kihisia kwenye akili zetu. Hii hali inaweza ikaenda na wewe kama ukikosa misingi sahihi ya kuweza kusaidika. Ukajikuta pengine labda sasa hii mbona imetokea, nafanyeje sasa? Mbona niliwahi kuona inatokea kitu fulani, mimi bwana, mimi sitaki kitu kama hiki. Kwa sababu ya zile kumbukumbu mbaya. Yaani akili yako inakuwa tayari imecapture, na kuna watu wana photographic memory kiasi kwamba kile kitu jinsi kilivyokuwa ndivyo kinavyokuwa kina retaliate kwenye akili yao. Kila wakitaka kukifanya kinakuwa kinawaathiri. Lakini pia wakati mwingine inaweza ikawa tu ni hormonal imbalance. Kwenye mfumo pia wa kihisia kuna hypersensitivity, unakuwa na hisia zilizopitiliza kiasi kwamba unakuwa tu hautaki kuguswa au kushikwa, unakuwa highly irritated, kitu ambacho kinakufanya wewe usiruhusu mtu yoyote au karibie au pengine auguse mwili wako. Yako mengi sana ambayo yanaweza yakasababisha hii changamoto, na wapo watu wengi sana ambao wanaathiriwa na hii hali. Pengine inaweza ikawa ni wewe, inaweza ikawa pengine huna furaha, Umefanya kila kinachowezekana lakini imeshindikana. Unakuwa ni very sensitive, hata ukiguswa na kitu kidogo inakuwa ni shida. Na wakati mwingine pia inaweza ikawa tu ni mfumo wa mwili, sehemu zako za milango ya fahamu zinatofautiana threshold. Threshold manake ni ule uwezo, ni performance ya kila mlango wa fahamu, jinsi unavyoweza kufanya kazi. Kwa hiyo sensory threshold iko tofauti kwa kila mlango wa fahamu, na zipo standard ratio ambazo zinatumika kuweza kupima uwezo wa mtu pengine kusikia, kuona, kunusa, kuhisi, kugusa na vitu vingine vingi. Kwa hiyo hizi pia zinapokuwa distorted, moja kwa moja huyu mtu anaweza katengeneza tatizo la haphephobia au thixophobia, hali ya kuhofu kuguswa na mtu yoyote. Hii ni mojawapo ya hali mbaya sana ambayo inaweza kukufanya ukose amani kwenye maisha yako. Najua unahitaji kusaidika na unahitaji kusaidiwa, lakini kama ulikuwa unahitaji kufahamu, basi nimekufahamisha, na hii inaweza kusaidika ukaiepuka na ukawa mtu wa tofauti kabisa. Yako mengi sana ambayo yanaendelea kwenye maisha yako, ndio maana hiyo hali. Nisiongee sana, kama unahitaji ushauri zaidi, unaweza ukawasiliana na mimi, lakini kabla ya kutaja namba yangu ya simu unaweza ukatembelea kwenye ukurasa wangu wa Instagram ukaandika Kalungu Psychomotive. Utajifunza mengi sana yanayohusu maisha na saikolojia. Lakini pia kama unahitaji sasa ushauri wa moja kwa moja, namba yangu ya simu ni 0755 25 60 39. Lakini pia kama uko Dar es Salaam unaweza ukafika pale Sinza Afrika Sana nikakusikiliza kwa makini zaidi ukapata msaada. Asante sana Mr. Noel nyuma kamera. Sina ziada kufikia mpaka hapo, nikutakia wakati mwema, lakini unaweza ukanifuatilia zaidi katika YouTube yangu mpya la Kalungu Psychomotive ukajifunza zaidi na zaidi kuhusu haya hiyo yazungumzia hapa. Asante